Kwa mdogo hivi.
Jamani, kuna ndege za ajabu, ndege kubwa zaidi duniani, lakini ndege hili ndilo ndege kubwa zaidi duniani ambalo linatikisa saizi dunia. Naona mataifa mengi sana yaliwania kulipata ndege kama hili hapa, lakini imeshindikana. So kwa ufupi tu, kama ulikuwa hujui, hii ndio ndege kubwa kuliko zote duniani na ina sifa zifuatazo. Ni ndege kwanza aina ya Boeing, inamilikiwa na Canada. Umeona? Na hii Canada ikumbukwe ndio nchi pekee ambayo Tanzania ilipeleka tenda kutengeneza Bombardier. Unaona hizi Bombardier mbili za Magufuli, Bombardier 1 na Bombardier 2. Umeona? Zote zilitengenezwa huko Canada. So Canada ndo ambayo inamiliki hili ndege kubwa zaidi la linaitwa Boeing. Ina tuseme Tanzania ilipeleka tenda na kutengeneza Bombardier. Ina ingine 12. Ina kiwanda cha mpira juu. Naona hii ndege ndani yake kuna kiwanda cha mpira ambacho wachezaji wa Arsenal licha ya kuwa na mashabiki wengi wanaweza wakatosha kule. Unaona ina ghorofa tatu. Yaani ghorofa, kuna ghorofa ya kwanza huku kuna vitu, ghorofa ya pili na ya tatu kwenda juu. Ni bonge moja la ndege, ni kubwa sana. Lakini cha ajabu cha kushangaza ni kwamba ni nyepesi kuruka. So vitu hivyo havifanyi kuwa nzito kuruka au hiyo inaruka kwa shida, inaruka kwa wepesi kabisa. Ina uwezo wa kuruka juu zaidi ya ndege nyingine na ina uwezo wa kubeba watu 100,000. So ina uwezo mkubwa sana wa kwenda juu zaidi. Yaani kwa mfano anga, kuna anga ya kati na anga ya kimataifa. So inaweza ikaenda hata anga ya kimataifa kuliko hizi ndege ndogo ndogo ambazo zinaishia anga ya kati. Lakini uwezo wake wa kubeba watu wengi ni kwamba watu nyome wanaweza kujaa. I mean kama yani ni zaidi ya watu 10,000, ni watu 100,000 na uwezo huo. Na inatua katika viwanja 6 tu dunia nzima, ambavyo always tunaweza kusema ni viwanja vikubwa vya kimataifa. Viwanja vidogo vidogo kama Tanzania, Kenya haiwezi katua. Kiwanja kikubwa kipo Canada cha kwanza, cha pili kipo Marekani, cha tatu kipo Korea Kaskazini, cha nne kipo Ujerumani, cha tano kipo Uingereza na cha mwisho cha sita kipo Uarabuni. So kama mshabiki wa ndege za kimataifa kubwa na ungependa kuona utalii huu hapa hapa duniani kabla hujavuta, I mean kabla hujafa, unapaswa ujiongeze mshikaji wangu, usikae kiboya boya mjini hapa. So unatakiwa uende mitaa ya Canada kule Marekani kwa mbele kidogo Canada, nchini Canada, ukashangaa shangaa angalau kuuza uza nyago, unajua ishe kama zile pale. Unaenda zako Canada, unaangalia hii ndege, unapanda, ukishapanda unarudi zako Bongo Tanzania. I mean kama unatokea huko Masu unajua wewe. So hizi ni ndege na najua kama huna mpango wa kupanda ndege kubwa za kimataifa, basi hata Bombardier ya mshikaji wangu, hizi ambazo za Magufuli, jaribu kupanda hata mara moja, kwa sababu kwenye ndege kuna burudani amazing sana mtu hujai kuiona katika usafiri wa magari, meli na hata usafiri wa boda boda au bajaji. So everybody who is the ambaye ana pesa kutosha, kwa sababu kupanda hii ndege inahitaji pesa za kutosha. So kama ukiwa na pesa ya kutosha, unaweza ukapanda hii ndege ukauona huo uwanja wa mpira, ukaona hiyo watu 100,000 ambao inaweza ikabeba, ukaziona ghorofa zote tatu za hii ndege, na ni maajabu makubwa sana kuwahi kutokea duniani. So usisimuliwe, nenda Canada kapande uenjoy.